Yeye ni mnyama na tena nasema yeye ni ndege. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Si unamjua ulaghai wake? Si unamjua yeye ni nani? Anaitwa popo. Si mnamjua? Si mnamjua? Anasema kuwa ndege, yeye ni ndege. Anamwambia ndege, muone mimi niko na mabawa na mimi napaa angani, kwa hivyo mimi si mnyama. Akienda kwa wanyama anasema yeye ni mnyama. Amoni mimi niko na masikio na mimi niko na meno. Ndege gani yako na meno? Lakini mwishowe wa ndege na wanyama walikuja pamoja, wakangamua ulaghai wake, wakamuita ndumakuwili. Si mnajua ndumakuwili? Yule mnyama anaonekana kama nyoka, lakini si nyoka. Ona yeye anaenda na meza, yaani kuku akiona yeye kuku na meza, anaingia ndani ya kuku, anateremka, anatoka huko chini nyuma. Alafu kuku akaangalia, naona ingine, anafikiri nyingine, anameza tena, anasema leo chakula ni mingi zaidi, kumbe ni ile ile moja, sivyo? Akamwambia popo, ati wewe ni ndumakuwili, nenda zako, sio? Wakenya wamesema kwa heri kwa popo. Sasa wacha nitoe shukrani kubwa sana kwa rais wetu Mwai Kibaki. Tangu tulipoweka sahihi tukawa pamoja, hajarudi nyuma tena, hakuangalia nyuma, aliangalia mbele. Ameweka macho yake kwa mpira. Yeye ndiye alikuwa Iniesta wetu, na mimi nikawa Fabregas, nikampatia na akapiga ikaingia. Wacha sasa nichukue fursa nialike rais aje aongee na nyinyi.